Haya, kumekucha na makucha yake. Karibuni kwenye kilinge cha umbea, time ya umbea na Madam Mswahili. Msogee vipenzi vyangu, time ya umbea, kilinge cha umbea, tukutane tupige umbea kama kawaida, mambo yaende pambe tu. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video tu wewe iwe wa kwanza kukufikia. Karibuni vipenzi vyangu. Basi bwana, nimemleta kwenu Alikiba. Kwanza kabisa, haya bwana wewe Alikiba, usharobalo umeanza lini? Usharobalo wa kuvaa hayo mabugabuga, manguo makubwa kama umejinyea, misurupwete, mijeje, umeanza lini ndugu yangu? Maana sisi tunakuzoea wewe ni gentleman. Nguo zako unavaa vizuri, unavaa casual, unavaa vizuri, ni smart boy, unavaa unapendeza. Haya, kuvaa mibugabuga, kuvaa mijeje, mikanyela mumo nini namna hiyo, kama umejinyea hiyo mikanyela mumo si uachia wao walozoea kuvaa hivyo. Wewe na mikanyela mumo wapi na wapi? Mibugabuga wapi na wapi kakaangu? Hiyo mibuga hata ikupendeza. Hiyo mibugabuga waachia wao wenyewe ndio inawapendeza. Wewe mwenyewe ukivaaga smart kama kawaida yako ndio unapendeza sana na pambe tu, na unakuwa mtu wa maana kabisa, mtu wa heshima kabisa. So mibugabuga mikanyela mumo umevaa kama umejinyea kitu gani namna hiyo? Haueleweki wewe ni tozi nyangema, haueleweki wewe kishandu, haueleweki wewe nani. Achana nayo, wasikuvalishe hivyo. Na wewe Nandi na Billnass mume wako msimvalishe hivyo kaka yetu, hatutaki. Wenyewe hatujamzoea hivyo, tumemzoea kaka yetu ni smart boy. Basi bwana, nimemleta kwenu Alikiba. Alikiba bwana sasa hivi ana penzi jipya. Kama mnavyojua duniani wanawake tuko wengi, wanaume wako wachache. Sijui mnanielewa, wanawake tuko wengi, wanaume wako wachache. Kwa hiyo sasa hivi kuna kufuatia ni kupigania tu penzi. Wewe pigania mpaka upate wa kwako, na wewe ukimpata wa kwako sijui wa kwako peke yako. Ishi kwa akili, kula maisha, chuma vya kuchuma mapema, baadaye kikinuka kikichachuka tayari ushachuma vyako, ushakula maisha, ushaspend naye sana, ushastay naye sana, unawaachia wengine nao wagombanie goli. Yani iko hivyo. Yani wanaume kama chakula cha nyumbani vile, kikituliwa kwenye sahani wote mnagombania goli. Habari ndo hiyo, mnagombania, mnanyang'anyia pale mpaka sinia nyeupe. Lakini ukisema sijui unasubiri sijui nini ya we, utachina ndugu yangu, tena utachina, utaoza hapo hapo, utachundia nyumbani. Yani sasa hivi habari ya mjini kung'ang'ana, nginja nginja, hakuna mwanaume wa peke yako. Wa kwako akiwa ndani, akitoka nje sio wa kwako. Mwanaume udugu wake ukijifunika naye shuka moja, mkishafunua lile shuka hana habari na wewe, hana time na wewe. Mpo? Shuka likishafunuliwa hana time na wewe, hana habari na wewe. Hivyo yani. Basi bwana, Amina aliamuaga kuondoka kwa Alikiba, ugomvi nginja nginja, bibi yule akaondoka akarudi kwao huko Kenya. Alivyorudi kwao ikaendaenda mambo ya huduma kwa watoto. Alikiba alikuwa sijui anahudumia kiasi gani. Amina akampeleka Alikiba mpaka mahakamani ili kutaka kumkomoa alipe kaka watu mamilioni ya hela kwa ajili ya huduma ya watoto. Alikiba akasema sio shida zangu, kwa kuwa watoto wangu na mimba nilitia mimi, basi nitahudumia wanangu. Kweli ikaendaenda, sasa hivi anahudumia watoto wake. Bibi yule kaondoka kwa mwanaume, ndoa imemshinda kwa sababu mwanaume ni msaliti. Mpo sasa. Kwanza niwaambie, kwanza kabisa, wanaume wote, hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Wewe ukitaka mwanaume awe peke yako, ukisubiria awe wako peke yako, utachina, utachunda. Huyo huyo midhali kashakuoa tena, wewe kawa kwako, aache nje wamgombanie, lakini anajitambua, anajua mimi nina mke. Nje atawatiatia, lakini ndani anajua nina mke. Mwisho wa siku nitarudi kwa mke wangu, nampenda mke wangu, nitakaa na familia yangu. Sijui unanielewa? Sasa wewe mwenzangu na mimi unaojitia kichwa kama kiazi kikuu, unajitia akili yako imegoma kukua, akili yako ieleweke, haitaki kukomaa. Unamuona kwamba Alikiba ana mambo ya ajabu, na muacha aendelee na umaya wake, hujamkomoa. Mwanaume ukimwacha sasa izidi haipungue, umempa nafasi aende akafanye. Sio mnanielewa? Umempa nafasi aende akafanye. Kwa hiyo hujamkomoa. Kilichotakiwa ungelinda ndoa yako, ungekaa nginja nginja, uelewi somo. Yaani ungelinda ndoa yako, ungekomaa.
kwa kulinda ndoa yako. Lakini eti wewe unamwacha na mwacha, simtaki simtaki, aende, yani malaya, akaangalia wanawake wengine, akaangalie sijui mwanamke wa kuishi naye. Ndugu yangu, hutaka upate mwanaume wa peke yako. Hapo umeachana na Alikiba, utaolewa na mwingine, akishakuoa mwingine pia ni hayo hayo. Hakuna mwanaume anaelizika na nani moja. Wanaume waliziki na papuchi moja kama yani hivyo. Muhimu tu ulokuwa naye wewe, play part yako kwa nafasi yako. Mpende, nginja nginja kuwa naye, muone anafaa, muone mzuri, mlinde hivyo. Lakini eti kusema kwamba atakuwa na wewe peke yako asiwe na wengine, huo ni uongo. Mwanaume anakuwa na wengine, hawezi kuwa na wewe peke yako. Mamake mzazi tu alomzaa mzaka mtu wa duniani anagombania wengine, itakuwa wewe mwenzangu nani chuchunde? Hawa kina Abdalla Kichwazo wameshindikana. Wameshindikana, kizazi cha sasa hivi kina Abdalla Kichwazo wameshindikana. Ni kuwaacha tu wafanye mambo yao, wafanye wanavyotaka. Muhimu wewe ule ushibe, watoto wale washibe. Lakini ukimtaka eti wewe wako peke yako, sio kweli. Kwanza kwenye mapenzi wanaume wanasema wenyewe, sisi tuna 99% kwenye mapenzi tunalizika. Wao katika 99 wao wanapata 1%. Sasa unategemea kila siku wakunjunje wewe tu ili iweje? Yaani upate 99 mwenzako apate 1% afu kila siku akunjunje asiende kwingine. Sio kweli. Mwache mwenzako akachangamshe ubongo, akachangamshe nini uko nje, akichukua kwako 1% aliyopata kwako akienda na kwingine na kwingine hivyo. Hasa wewe mwenzangu na mimi nataka nginja nginja wa kwako tu, wa kwako ukiwa nao wako wakijifunika shuka moja. Akishatoka nje huyo sio wa kwako tena. Huyo wa wenzio. Ila tu kumsema mseme, kumwambia mume wangu usiende spidi, mkumbushe, kwa sababu kuna muda mwingine anakuwa anajisahau. Kwa hiyo unamkumbusha. Kwa hiyo Amina kilichomponza ndo hicho, anasema kaka ni muuni, kaka ni malaya, akaamua kuondoka. Sasa Amina kaondoka. Huyu mnayemuona hapo ni rafiki yake na Amina kabisa, ni rafiki yake na mke wake Alikiba. Kwa hiyo ina maana alikuwa anasubiria aondoke, bibi huyu aingie. Kwa hiyo bibi huyu kashikilia nafasi, unaambiwa penzi moto moto sasa hivi, penzi nginja nginja, penzi limenoga. Yeye tena ndo kwa mwanamke wa Alikiba, nakwambia mapenzi moto, mapenzi yamenoga. Si mnanielewa? Alafu ana uzuri wote, sio uzuri wa sura wala wa shape, ila kaka tena ndo kashaelewa. Kaka mzigo tena kauelewa. Amina mwenzangu na weupe wako umeondoka. Ushazaa watoto wako wawili, ziwa limekudondoka hadi kitovuni, umeondoka kaja kukaa mwenzio. Aisee, ningekuwa mimi siondoki. Ushanizalisha watoto wawili, ziwa naliona kitovuni, alafu niondoke nginja nginja, siondoki. Bora wanangu wale washibe wasome shule nzuri na mimi nipate huduma zangu muhimu, nitakomaa hapo hapo. Siondoki nikupe nafasi utafute tena wambao wabichi. Mimi ngumu. Mimi ningekomaa mpaka kieleweke. Yaani kwanza unapoondoka unampa nafasi mwenzio wako, ushampa nafasi mwenzio huyo hapo ni rafiki yako, lakini ndo kakuchukulia bwana. Na siku zote mnaambiwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwa huyu hapo mwanamke mwenzio kashafanya maajabu, bwana naye bwana anatamba naye, na hiyo mnaiona ilikuwa birthday ya huyo dada Alikiba. Akaja kama hivyo, mabusu moto moto mama, mapenzi moto moto, mapenzi yamekolea nazi, wambea wote sasa hivi tunajua, watu wa karibu wanajua. Ndugu yangu umekosa mwana na maji ya moto. Hapo kurudi kwa mwanaume wako ukiona hiyo clip unataka kuto kurudi, unataka shoga ndo huyo kashikilia tamu. I say, na bwana hapo tena penzi limekolea kwa huyu, ukimwambia urudi atakuelewa kweli? Atakwambia kaa huko kole watoto. Jamani wanawake tu tunalizika na minginja nginja yetu tuliokuwa nayo. Hii mijanaume hii mijibwa hii. Tafuta jibwa lako moja hangaika nalo, jibwa lako koko linakubwekea humo ndani kila siku hangaika nalo. Lakini wanaume hawaliziki. Hasa ona, umeondoka umempa mwenzio nafasi, mwenzio nginja nginja haelewi somo, kampenda bwana hatari. Mambo ndo kama hayo. Hapo hata kuloga ashindwe, kiamua analoga. Chezea wewe famasiala wewe. Tuwe tunalizika wanawake, tusisikilize oh sijui ondoka, sijui fanya hivi. Wewe hilo jibwa lako kaa nalo, lilo maisha yaende. Tamaa.